Karibu mtazamaji popote ulipo, tuendelee kukuletea makala haya ya Citizen Extra. Leo kukiwa na matukio mbalimbali kama vile kujitokeza hadharani kwa Jimmy Wanjigi, mfanyabiashara ambaye nyumba yake ilikuwa imezingirwa na maofisa wa usalama kufuatia taarifa kwamba kulipatikana bunduki. Pia kuna hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta ambapo wamewataka Wakenya kuiombea nchi na kutangaza kuwepo kwa siku maalum ya maombi mnamo Jumapili. Mbali na hayo, tutakuwa na taarifa kutoka kwa waandishi wetu kama vile Hassan Mugambi ambaye yuko katika mtaa wa Muthaiga nyumbani kwa Jimmy Wanjigi. Pia tutakuwa na John Wanyama akiwa Eldoret pamoja na Martin Munene katika kaunti ya Nyeri. Studioni nitakuwa naye Charles Kipkulei na Brian Mutie kuzungumzia masuala mbalimbali yanayojiri humu nchini. Lakini moja kwa moja tunakwenda kwake Hassan Mugambi ambaye yuko katika nyumba naam, amepotea. Naarifiwa kwamba Hassan Mugambi amepotea, hakuweza kupatikana. Tunaanza na Martin Munene akiwa Nyeri, atupashe ni yapi yanayojiri katika kaunti hiyo. Naam, naarifiwa pia Martin Munene amepotea. Tunakwenda sasa kwa John Wanyama akiwa Eldoret, kama tutaweza kumpata. Naam, naonekana kwamba mawasiliano na waandishi wetu walioko nyanjani yana matatizo. Naam, naarifiwa kwamba Martin Munene amepatikana. Bado tutarudi studioni kuzungumzia masuala mbalimbali nikiwa na Charles Kipkulei na Brian Mutie ambao si wageni kwenye Citizen Extra. Karibuni sana. Tumeona masuala yanayoendelea haya, tuachane na mambo ya Jimmy Wanjigi kwanza, tuzungumzie masuala ya siasa kwamba rais ameitisha siku ya maombi siku ya Jumapili kuweza kuiombea taifa kabla ya uchaguzi mnamo siku ya Alhamisi. Ni yapi maoni yako kuhusu suala hilo kwanza la maombi?
Asante sana Soda. Nadhani suala hili la rais kuitisha maombi ni jambo nzuri, maana tumeona kwamba katika harakati hizi za siasa kuna sauti moja ambayo imekuwa haijasikika kwa muda, na hiyo ni uongozi wa kanisa na kanisa yenyewe, na pia zile uongozi wote ya ile kidini katika nchi yetu. Na ni vizuri ya kwamba rais ametambua kwamba wako na sauti na pia wako na ushawishi, na vizuri kwamba kama nchi katiba yetu ikianza inasema kwamba inatambua Mungu, ya kwamba sisi ni nchi ambayo ni watu ambao tunamheshimu Mungu. Kwa hivyo ni vizuri, na tukienda mbele ili linafaa kuwa jambo ambalo wale wote katika haya siasa za wale waliko katika upinzani na wenye katika chama tawala wote waje pamoja waseme tunaunga mkono mwito huu na tuombee nchi, maana mahali tumefika wakati huu sio mahali pazuri, maombi yanahitajika.
Na Brian,
Huo ni wito mwema kwa kimtazamo wangu babu, ni kwamba rais yaonekana kwamba amekisikia kile kilio cha wale ambao wanasema kwamba ni vema watu wamshirikishe Mungu kwenye haya mambo, na pia kuwashirikisha wadau wengine ambao pia wanasikia ni kwamba kana kwamba mambo hayaendi kwa njia ambayo inastahili. Na cha muhimu tuone kwamba rais amesikia mwito pia wa kwamba ni vema watu pia wakuwe na ile roho ya kumtazama na kutafuta njia badala kutoka kwa mwelekezi wake wetu Mungu. Lakini ningefurahia zaidi ningesikia kwamba rais amesema kwamba anatafuta njia ya mazungumzo ya moja kwa moja, mahana kwa hana ama kimasomaso na yule mpinzani wake Bwana Raila. Manake hii ni kauli ambayo imekuwa ikifuatiliwa sana na ikitiliwa mkazo sana na wanaofika kwenye hiki kituo pia na vituo vingine, kuwashinikiza hao wawili waketi chini ndiposa waweze kuweka akili zao na nyoyo zao kwenye meza moja, mafikira zao zote, hasa tunapozingatia kwamba fikira zao zote ni kwa wema wa nchi yetu ya Kenya. Na ikiwa wote wanaweza kutuambia kwamba sasa tumekata kauli kwamba tutaweza kukua na kikao cha pamoja tuweze kuzungumza kwa minajili ya nchi yetu, basi hiyo itakuwa ni habari njema kwa masikio yetu sisi kama wadau, sisi kama wananchi. Na manake haya mambo ama huu msukumo au msimamo mkali ambao kila mmoja wao ameushika ama ameushikilia hauleti shangwe kwa nchi yetu.
Maanake ukiangalia pale uchumi wetu waathirika pakubwa, mambo yote yamesimama, na pia ukiangalia wawekezaji pia wamekaa kikando kidogo, waone vile mambo yatakavyotatuliwa. Kwa hivyo itakuwa ni jambo njema sana ikiwa bali na maombi pia ambayo ni mambo ya maana sana, pia watakuwa na ule uwezo wa kukaa kwa pamoja na kuweka fikira zao kwa pamoja.
Kuweza kutafuta mwafaka.
Naam.
Naam, kujiuzulu kwa Roselyn Akombe kutoka tume ya IEBC, unafikiri kuna athari zozote kwenye uchaguzi wa Alhamisi ijayo?
Kuna athari kubwa, manake ukisikia yale mambo ama matamshi yake dada Akombe wasema kwamba mambo si mazuri pale kwenye ile tume, kwamba yule bwana Chebukati ambaye ni mwenyekiti ameshikiliwa bunduki kwenye shingo, kumaanisha kwamba hawezi jisimamisha, toa kauli yeye kama mwenyewe pasipo kuingiliwa na vyama, na akasema kwamba yeye yuko under, kwa kimombo tunaweza sema under siege, kumaanisha kwamba ako kwenye shimo ambayo mwenyewe hawezi jitoa, na akitaka kujitoa basi huenda kutakuwa na hadhari kubwa. Bi Akombe nimemsikiza kwa siku nyingi, na mimi ni mmoja wale ambao walipata habari kwa mapema sana kutoka kwa Bi Akombe kupitia mtandao wa WhatsApp kwamba amejiuzulu. Nikautazama nikaona yale malalamiko ambayo ameyatoa.
Kwa hiyo kuna athari zozote kwa uchaguzi wa siku Alhamisi ama kujiuzulu kwake ni kwa kawaida, kwa sababu sio mwenyekiti, ni mmoja tu wa makamishna?
Ukiangalia katika katiba yetu, ukiangalia haswa katika katiba yetu yasema kwamba ile tume inafaa kuwa na at least ama wakiwa wachache wawe makomishona watatu na wakiwa wengi wawe 9. Kwa hivyo ikiwa bado ile tume bado ina wale iko katika ile bado kazi itaendelea.
Kamishna wengine, kwa hiyo kazi itaendelea.
Na ukiangalia pia katika IEBC Act kipengee cha 5(1) chasema pia wale makomishona wakuwe 6. Lakini pia tukumbuke kwamba katiba ndio document ile kubwa, ndio kila kitu.
Ndio kila kitu ambacho kinayoongoza
Maanake IEBC Act ambayo imetoa nguvu yake kutoka kwa hii act inafaa pia kuwa yaongea kwa sambamba kwa pamoja na katiba yenyewe.
pamoja na katiba.
Kwa hivyo kikatiba hakuna wasiwasi wowote.
Naam, Charles, kujiuzulu kwake
Vile kujiuzulu kwa kamishna Akombe kisiasa, naona kwamba imeleta dhana ya kwamba inaweza athiri uchaguzi ambao tunaenda, lakini kisheria haiwezi kuathiri, kwa maana kile kiwango cha chini cha makomishona ambao wanahitajika ili waweze kupitisha uamuzi katika commission ya IEBC ni makomishona watano, na kwa sasa walikuwa wasaba. Kuondoka kwa Akombe imemaanisha kwamba baki sita. Kwa hivyo kisheria kura iko sawa na kura inaweza endelea, lakini dhana ambayo imeweza kuletwa na huku kuondoka kwake ni kwamba kuna shida katika ile tume ya IEBC, na hivyo dhana hiyo ndio inaleta shida kisiasa.
Iko sawa.
Kuna shida lakini inaweza athiri kura, lakini kisheria hakuna shida yote.
hakuna shida yote. Naam, tunakwenda moja kwa moja kwa mwandishi wetu sasa. Tumempata Hassan Mugambi katika eneo la Muthaiga, nyumbani kwa mfanyabiashara Jimmy Wanjigi. Tupashe ni yapi yanayojiri kwa sasa, Hassan? Hassan, kama unatusikia, ni yapi yanayofanyika nyumbani kwa Jimmy Wanjigi huko Muthaiga?
Naam, shukran sana Swale, ukiwa kule kwenye studio. Nipo hapa nje ya nyumbani ama katika medani yake Jimmy Wanjigi ambaye alikuwa katika chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa polisi, ama kama si ulinzi ni uvamizi mkali wa maafisa wa polisi ambao ulikuwa katika nyumba yake hapa katika siku tatu zilizopita, na waliweza kuzungumza nasi kwa baada ya kuwepo humo ndani kwa muda mrefu. Vile vile kabisa kiongozi wa NASA Raila Odinga ambaye alifika hapa hapo jana na tangia jana hajaondoka katika ameondoka tu sasa hivi katika nyumba hii. Ameweza kusema kwamba kulaani kitendo hicho cha maafisa wa polisi kufika katika eneo hili na kuweza kuwa wenye kupekua pekua nyumba ya Wanjigi. Na vile vile kabisa tuliona kwamba Jimmy Wanjigi akisema kwamba atakuwa anachukua hatua kali za kisheria dhidi ya maafisa wa polisi ambao waliweza kufika hapa na kutekeleza msako huo baada ya kwa kile alikitaja kwamba kuvunja vunja vitu katika nyumba yake. Itakumbuka kwamba ni msako ambao uliweza kufanyika hapa hapo jana, wakiweza kutafuta tu kupekua pekua kutafuta stakabadhi zinazoonyesha ama zinaashiria ununuzi wa silaha sawia na utumizi wa silaha kama walivyopata ile ilani ya mahakama ambayo tuliweza kuona hapa katika Citizen. Vile vile kabisa amesema kwamba Hilo ni jambo ambalo halifai, na amesema kwamba yote haya yanatekelezwa kulipiza visasi vya kisiasa na vya kuweza kukemea sana haswa serikali ya Jubilee, akisema kwamba ni watu ambao hawana shukrani, ikizingatiwa kwamba ile serikali yao iliweza kubuniwa katika nyumba yake mnamo mwaka 2013. Kwa hivyo hakuwa anatarajia kwamba itafika siku ambapo maafisa wa usalama wataweza kutumwa katika nyumba hiyo hiyo kuweza kutekeleza yale ambayo waliweza kutekeleza hapa katika siku tatu zilizopita. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa hapa, na aliweza kusema pia, tuliweza kuona kwamba ameshikiliwa na mkewe ambaye alikuwa naye wakati huu wote, ama alikuwa amesimama pamoja naye wakati huu wote alipokuwa akisakwa na maafisa wa polisi. Na vile vile kabisa tunaelezwa kwamba wakati huu wote alipokuwa akisakwa na maafisa wa polisi, basi alikuwa humo humo ndani, kuna chumba fulani ambacho alikuwa ndani yake na hakuweza kuondoka, na wala maafisa wa polisi hawakuweza kufika katika chumba hicho kumuondoa kama walivyokuwa wanataka. Hii ni kabla ya kupata ile ilani ya mahakama ama amri ya mahakama kuweza kuzuia kukamatwa kwake Wanjigi. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na kwa sasa unaona kwamba baadhi ya wale watu ambao ama kama Dida Mohamed ambaye ni mpiga picha wangu anaweza akawa mwenye kuangazia baadhi ya wananchi ambao waliweza kujifikisha hapa, na ni wao ndio tunaelezwa kwamba waliweza kuwakemea maafisa wa polisi asubuhi ya leo na kuwapelekea kuondoka katika medani ya Wanjigi baada ya kufanya ile inajulikana kama kuondoka ili waweze kuwa wenye kutii amri ya mahakama kama ilivyokuwa. Hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kama unaona tumeweza kuangazia pale na wanaona kwamba kana kwamba tunakosea kufanya hivyo, na wanaweza kutukemea tusiwe wenye kuangazia uwepo wao katika midani ya Wanjigi. Na sasa nakurejesha kwako tena studio.
Huyu ni Hassan Mugambi akiwa katika mtaa wa Muthaiga akitupasha zaidi kuhusu masaibu yaliyomkumba mfanyabiashara Jimmy Wanjigi. Moja kwa moja tunakwenda kwa Martin Munene huko Nyeri ambapo kulitokea mzozo wa kisiasa baina ya makundi mawili yanayopingana. Kwako Martin Munene.
Bila shaka unatupata moja kwa moja kutoka kaunti ya Nyeri, na mahali ambapo nimesimama ni mji mmoja katika kaunti hii, mji wa Mukurweini. Na mahali hapa ambapo nimesimama, kama unaweza ona nyuma yangu, kuna moto ambao bado unawaka, na dakika kadhaa zilizopita wananchi ama wakazi wa eneo hili wameweza kuwasha moto huu ukiwa wameweka jeneza, wakisema jeneza ile ni ya mbunge aliyekuwa zamani hapa Kabando wa Kabando, wakisema kwamba wanamkataa na wanasema kwamba maoni ambayo alitoa akisema kwamba ni muhimu Raila Odinga aongee na Rais Uhuru Kenyatta, wakisema kwamba hayo ni maoni yake kama mtu binafsi, na wao kama wananchi ama wenyeji wa mji huu wa Mukurweini wakisema kwamba kamwe hawakubali matamshi yale ya Kabando wa Kabando, na hivyo wakasema kwamba ya kwamba wanachoma jeneza lake kumaanisha kwamba wao hawana uhusiano wowote na yeye kama kiongozi wao. Pia wakisema kwamba jeneza ile iko na chama cha NASA ndani, wakisema katika eneo hili 100% itakuwa asilimia kamili itakuwa ni Jubilee ama chama cha Jubilee, wakisema kwamba hata kura chache ambazo NASA ilipata katika kura iliyopita ya tarehe 8 hawatapata kamwe, kwani wanasema kwamba watahakikisha kwamba kila mmoja katika eneo hili atapiga kura na atapigia kura Uhuru Kenyatta. Na labda niongee tu kwa kifupi na mmoja ambaye alikuwa anaongoza maandamano haya, atueleze ni nini yaliyojiri na mbona waliona wafanye hivyo. Labda uangalie pale na utueleze unaitwa nani, na tafadhali tuambie kwa kifupi sana ni nini mmefanya leo na mmefanya hivyo kwa nini?
Okay, kwa majina naitwa John Macharia Gichoho. I'm the chairman of the Jubilee and the chairman of the business community. Na ile kitu imetufanya tutengeneze jeneza na tuishome ya aliyekuwa mbunge wa Mukurweini Kabando wa Kabando ni ile matamshi alitoa juzi. Ile matamshi alitoa juzi kuhusu Raila na president wetu Uhuru Muigai wa Kenyatta wakae chini ili wazungumze. Tungetaka kusema Sioni ile kitu itafanya watu wa Mukurweini washikane na ODM ili tarehe 29, tarehe 26 mambo iwe sawa sawa. Sisi watu wa Mukurweini tukitaka kusema hiyo matamshi huyo mbunge wa Mukurweini ametamka si ya watu wa Mukurweini, ni yake yeye binafsi. Na sisi watu wa Mukurweini tumesema tuko nyuma ya Jubilee 100% na tutahakikisha tarehe 26 sote tutajitokeza mpaka tutahakikisha, sababu tutahakikisha dhati kura zote tutatupia rais wetu Uhuru Muigai wa Kenyatta.
Sawa sawa, hivyo ndivyo mambo yalivyo katika kaunti hii ya Nyeri ama mji huu haswa wa Mukurweini. Nikirudisha kwako studio Swale, jina langu ni Martin Munene.
Naam, kutoka Nyeri tunakwenda moja kwa moja kwa John Wanyama katika mji wa Eldoret ambapo wanapata maoni ya wananchi kuhusu kujiuzulu kwa Kamishna Roselyn Akombe wa IEBC. Kwako John Wanyama, kama unanisikia.
Naam, Babu, na kupata kwa njia mwafaka, na tunaomba radhi kwa pengine uharibifu wa mitambo hapa, lakini Babu, kwa sasa na kupata kwa njia iliyo safi. Na suala hilo la ambaye aliweza kujiuzulu kutoka kwa tume ya uchaguzi ya IEBC Daktari Akombe, suala hilo pia limeweza kupokelewa kwa njia ya mshtuko na mshangao hata katika sehemu hii ya nchi katika upande huu wa kaskazini mwa bonde la Ufa. Babu, ni naye gavana wa Nyeri, pengine tuzungumze naye pia atueleze maoni yake ni yapi, na pia ako na wabunge wa zamani ambao pia wangeweza kuzungumza moja mawili kuhusiana na kujiuzulu kwa Daktari Akombe. Bila kupoteza muda, pengine nizungumze nawe gavana, utueleze wewe unaonaje nchi inaenda wapi?
Nchi yetu iko imara, iko sawa, tuko na serikali, tuko na kiongozi President Uhuru Muigai Kenyatta, Deputy President, tuko na cabinet, institution zote zetu za serikali ziko imara. Tunaangalia, we have just 7 days to go, wiki moja tu tupate kwenda uchaguzi tarehe 26. Kutoka side yangu, kwa sababu mimi tuko side moja na Uhuru Muigai Kenyatta, sisi ni wana Jubilee na tuko hapa Uasin Gishu, Western Kenya yote, kuangalia Rift Valley, kuangalia tuongee na watu wetu, tutoke sisi tupige kura. Tunapenda amani, tunataka uchaguzi ifanyike kwa ajili ya amani na upendo. Tunaongea mambo ya peace, tumesupport kwa kiongozi wetu Uhuru Muigai Kenyatta. Leo asubuhi ameongea na ameambia Wakenya watoke waende kwa sinagogi, waende kwa makanisa, tuombee nchi yetu, ndio tuendelee mbele na tuwe na watu wako na upendo na tuweke amani.
Pengine huwezi kuona tuweze kurekebisha yale ambayo huyo Daktari Akombe ameweza kusema katika barua yake ya kujiuzulu?
Bado tunaangalia ile maneno Akombe anasema, lakini mimi ni mtu ambaye nimekuwa kwa serikali and na nimesomea maneno ya policy mpaka highest level, niko na degree 4 kwa hii maneno, na kama technical officer nimekuwa kwa serikali UP. Hiyo kitu mimi najua na nimesoma ni kwamba hakuna kitu ambacho kiko 100% perfect na hakuna uchaguzi itakuwa 100% perfect. Sisi tuni demokrasia, we are evolving. Hatujakomaa, sio nchi, hatujakaa miaka 200 na kitu kama Amerika na watu wengine kama Uingereza. Sisi tunakuza demokrasia yetu. Ile kitu tunasema is tunaita kwa kimombo incremental pragmatism, na ni kuendelea tu kukuza hii demokrasia yetu ndio tupate kufika kiwango ambayo iko sawa sawa. There is no way you can be 100% perfect, lakini ni muhimu na tuelewe tuna court order to comply. Tarehe 26 Supreme Court ilisema turudie uchaguzi within 60 days, na hiyo ni court order to comply. Sisi wana Jubilee tuko tayari, tunatii sheria ambayo imewekwa. Hakuna vita tuko nao, hatuna furugu. Tunataka wale tunang'ang'ana na wao wote wakuje tuangalie hii uchaguzi ndio tuendelee mbele kama Wakenya. Asante.
Naam, pengine Babu nizungumze na mbunge wa zamani kwa kifupi tu, pengine maoni yako ni yapi kuhusiana na Daktari Akombe kujiuzulu?
Mimi nasikitika vile Daktari Akombe amejiuzulu wakati kama huu ambapo tunajitayarisha bwana.
Naam. Inaonekana tutarudi hapa studioni ili kuweza kupata matangazo kutoka upande wa pili wa studio kabla ya kuendelea na